Sema vyumbani kwenye vikao vyetu vya ndani, hakuna namna mnaweza kurekebisha, hakuna namna Watanzania hawa wanaweza kupata nafuu ya maisha ambayo yanawasumbua. Eneo nililosema la kwanza linalohusu maisha ya mtu mmoja. Kumbuka, mwanadamu unaishi maisha matatu. Mwanadamu unaishi jana yako kama historia. Lakini jambo la pili, mwanadamu unaishi leo kama sehemu ya kuitengeneza mazingira yako yaliyoharibika na historia yako. Lakini mwanadamu unaishi kwa ajili ya kesho yako ambayo ni majaliwa ya kile ulichokifanya leo. Sikilizeni, kile unachokiandaa leo ndio mafanikio yako kwa ajili ya kesho. Lakini pia naomba niwakumbushe, hakuna namna unaweza ukaiandaa kesho iliyo bora kama hujaiandaa leo iliyo bora. Ninayasema haya sio kwa sababu natamani mjifurahishe, ninayasema haya kwa sababu natamani mjue. Ninapoongelea historia, kumbuka nchi hii tangu mwaka 93 mfumo wa vyama vingi ulivyoanzishwa, tulikuwa na wabunge mchanganyiko, tulikuwa na madiwani mchanganyiko, tulikuwa na wenyeviti wa mtaa mchanganyiko. Historia inatukumbusha leo kwamba tulikoishi siku zilizopita na tulivyoishi miaka 5, ambao kuanzia balozi mpaka rais ni Chama cha Mapinduzi, ni wakati gani maendeleo ya nchi yalikaa ovyo kuliko wakati mwingine wowote? Kwa hiyo natamani mtamani hiyo historia, natamani msimame mkiwa mnapima kwamba tulipokuwa mchanganyiko, yako mabadiliko yaliyokuwepo ni sawa na nyumbani kwako ukiwa na kiroba cha mahindi ambao na panya wapo ndani peke yao, mahindi lazima atakwisha. Chama cha Mapinduzi na watu wao sio kama nawachukia, ila ninachukia kwa tabia zao wanazoishi kama panya. Akiishi ndani ya nyumba lazima vihenge vichakae. Kwa sababu zifuatazo: Chama cha Mapinduzi ukiibiwa na ukasema wewe utaonekana mbaya. Sikiliza, tulipokuwa madiwani, kama kuna wizi unataka kufanyika, lilikuwa lazima pachimbike, na wao wenyewe walituletea vimemo na kutuambia, waheshimiwa wenzetu, anzisheni hili ili mtakapoanzisha na sisi tudakie. Sikiliza niwaambie, leo hii wako peke yao, hakuna wa kumfunga kengele mwenzake. Sijataka kusema ni panya, lakini mfano huo uwalinganishe na hivyo ambavyo nimeamua kusema. Kwa hiyo historia, jana yetu iwe historia ya kufanya recollection, Wakinga wanasema. Lakini pia kwa nini tunaisema historia? Tunaisema historia kwa sababu kama tulikosea, leo tuweze kurekebisha. Wenzangu wengi wameongea juu ya uchaguzi unaokuja kwamba tumeishi katika kipindi ambacho tuliishi mchanganyiko, tulikuwa mchanganyiko upande wa madiwani, upande wa wenyeviti wa mitaa, na kwa bahati mbaya sana, sitamani niliseme vibaya, lakini ngoja niseme hivyo hivyo. Kuna mmoja aliwahi kusema hawa wenzetu wanachelewesha maendeleo. Leo Watanzania wenye akili timamu mna uwezo wa kupima maendeleo tulipokuwepo na wakati wamebaki peke yao, ni nani ambaye amechelewesha maendeleo ya nchi hii? Nimeamua niseme haya mambo matatu kwanza, ili mtakapokwenda kufanya uchaguzi miezi michache ijayo, historia iwakumbushe kwamba tulipokuwa mchanganyiko tulifanya vizuri, leo wako peke yao wamefanya vibaya. Basi kesho yetu tufanye recollection, tufanye masahihisho ili tuifanye Tanzania iliyo bora kwa kuwa na wenyeviti wa mitaa walio mchanganyiko. Naomba niwaambie viongozi wenzangu, mimi ni kiongozi wa chama mkoa. Hata mimi sitafurahia kuona wenyeviti wote wamekuwa wa Chadema. Sitafurahia kuona madiwani wote wamekuwa Aliwahi kusema development is a combination of more than one idea.
Mimi nauliza kwa niaba ya wafanyabiashara wa hapa Matema. Hili soko kipindi wafanyabiashara wakubwa wa soko kubwa walikuja hapa, soko lilipendeza, wakafurahi, tukawa tunafanya vitu vizuri, wamama wakafurahi. Sasa kilichotokea hatuelewi, huku kumezizima, nini kimesababisha?
Asante. Nimesema mwanzoni, mtu aliyetengeneza tatizo usitegemee kwamba anaweza akatoa tatizo. Soko hili linauawa kwa sababu ya utawala mbovu wa CCM. Ndio majibu yake.
Yes.
Swali la pili. Swali la pili, karibu.
Na mara kwanza nilisema na sasa hivi ninasema. Hapa hawa watawala wamekuwa ni wadanganyifu, wababaishaji nasema. Kwa sababu kama kiongozi lazima uwe na msimamo na kitakachoamliwa ndio unatakiwa utekelezaji. Mimi ndio ninavyojua kama kiongozi. Lakini hili soko letu la Matema kumekuwa kuna ubabaishaji. Walitutangazia ya kwamba magari ya vijijini kule yatakuja kupaki hapa stendi ili soko letu liweze kuchangamka. Na ndio maana sisi tunaouza samaki wa kutoka Mlimba tulikuwa Tazara tukahamishiwa hapa soko hili. Wakasema tutawaletea magari ya yanayoenda vijijini yaje yapaki hapa ili tuweze kuchangamsha hili soko. Uongo ni wafanyabiashara? No, hilo ni la kwanza. Pili, wakatuambia tena wale wafanyabiashara wa mazao watakuja huku na wengine milango yao ile pale. Watu wamegharamia, wamewakaanza vizuri, soko likaanza kuchangamka, na mle ndani kuna meza. Hata saa hizi viongozi tukisema tutoke tuingie kule, wameharibu meza, zimekatwa ziko chini, ambao wafanyabiashara walikuja kuanza kuuza mazao hapa. Lakini muda sitofahamu, wamekuja wametolewa tena, wametoka. Yaani hakuna kitu kinachoeleweka. Unaona? Na hapa katika soko hili tunapoteza mapato mengi ya halmashauri. Kwa hiyo tunaomba viongozi, najua Chadema ni wapaza sauti na siku zote wanapaza sauti, mnaamini. Kwa hiyo tunaomba hili mtubebee sisi kama wanasoko hapa Maguvani, ni kero. Watu wanaishiwa mitaji hapa, wanafilisika mitaji kwa sababu wateja hakuna. Asante.
Asante. Sisi kama chama tumelipokea, na kwa sababu mwenyekiti baraza la vijana ametangaza, mkiwa tayari hata kesho twende kwa mkurugenzi. Tuandamane kwenda kwa nani? Achague mwenyewe aseme hili ni soko au sio soko. Sawa eh? Haiwezekani wakachukua ushuru, wakachukua kodi zote, kuwahudumia hawataki. Haiwezekani. Bora Ileke tu kama ni uwanja wa mpira hapa Ileke, si ndio eh? Kwa hiyo tuambie kama sio soko, watu muende mkafanye soko sokoni kule, mtaji yenu salama. Sawa eh? Lakini cha kwanza nyie wenyewe mwanzeni kuchukua hatua nyie wenyewe. Chukueni hatua, zitaongezea nguvu, haki yenu ya kimsingi mtaipata. Sawa eh? Hii boss, la mwisho kabisa. Swali la mwisho kama kuna la mwisho. Karibu mama.
Soko la Maguvani oye! Asante. Sisi kama wanasoko la Maguvani tuna kero nyingi ambazo CCM wameshindwa kutufanyia. Sasa soko letu linataka kudondoka, na kama ni kero tumeongea, tumechoka. Soko letu halina dampo, kama kuongea tumeongea, tumechoka. Soko letu halina choo, kama kuongea tumeongea, tumechoka. Soko letu tumeua mitaji mara kuua, tumeenda halmashauri kwenda mara kwenda, lakini hayupo anayeweza kutusaidia. Tunashukuru, sisi tuko tayari kuwapigia Chadema, tubadilishe na watu wengine tuone kazi zao. Swali langu kwa wanachadema, kama sisi wananchi wa